Kuna kusapotiana kwenye kazi, kwa sababu pia inaaminika mlitoka vizuri, si ndio bana?
Yeah.
Mmefanya kazi proper and everything, na inaonekana ni watu ambao mmekuwa mkisapotiana. So yani mlimaliza contract kwa wema kabisa, fresh blessings, baraka zote umepata.
Naweza kupata tishu?
Hey, you can get.
Yammy, why are you crying? Kwani unalia? Huh?
Jikaze.
Kwani unalia?
You know this is your interview na Watanzania mashabiki wanataka kukusikia.
Oh no. Tissue mommy, please.
So kama uko comfortable, calm down, calm down, all right? Calm down.
Why are you crying?
Just calm down. Kuna kitu ambacho labda kimekuumiza.
Tumezungumza kitu kibaya pengine?
Pengine kuna vitu ambavyo anakumbuka anaona vinamtesa. Just calm down. You know you are here pia kupromote wimbo wako, si ndio eh? Una ngoma ya Raha project ambayo mashabiki wanataka kuisikia. So just calm down, my girl, right? YL, get some tissue, my brother, for us. Yeah. Yammy, calm down. Au sio bana? Jikaze. Mashabiki wanakuhitaji bado, industry inakuhitaji, mziki bado unakuhitaji, sawa? So calm down.
Niko sawa? Unanitisha?
No, ni kama labda kuna memories zimekuja pengine, you'll be fine. So YL anakupatia tissue hapo, don't worry. Oh, actually you are here pia kupromote wimbo wako wa Raha, so yeah, so jikaze.
Exactly. Lakini pia
Lakini pia you know, hiyo ni sehemu yako ya maisha ambayo hatuwezi kuacha kuiongelea.
kuacha kuiongelea na the way una break down inanifanya ni tamani sana kujua kiundani zaidi, kwa sababu unalia kwa uchungu and it's like kuna kitu unakumbuka na kuna kitu kinakuumiza bado.
Yeah. Na kama
You get, we do understand kwamba umeamua ku start over again, lakini wewe pia ni msanii na una mashabiki na wangetamani pia kufahamu what is going on.
Yeah, na hakuna mtu alitegemea, kama nilivyosema, inaonekana ni mapema sana. Yaani hakuna mtu alitegemea kuona kama mngeweza kuishenja. And of course maisha lazima yaendelee.
Yeah,
Yeah. So labda kuna kitu ambacho wewe ulikuwa unatamani kushare, pengine tukuachie moment. Not really. Lakini point yangu ni kwamba Nandy ni kama dada yako na ni mtu ambaye mko naye kwenye industry ya muziki. Yeye ameweza pia kukusogeza katika nafasi kubwa kama ambavyo umesema, na pengine yeye ana mchango mkubwa zaidi kukuweka kuwa mainstream. Pengine mwanzoni tu ulikuwa unafahamika huku chini kwenye TikTok na kwenye mitandao, lakini yeye kakuleta hapa juu kwenye mainstream.
exactly.
Umefanya kazi na watu kama Ziki Media, umefanya project kubwa South Africa, yani kuna mchango wake fulani upo na hatuwezi kuacha kuongelea. Ni kitu ambacho wewe ndio ulikuwa unatamani labda kuterminate your contract na mlimaliza yani vizuri tu, hakuna issue yoyote ile. Kwa sababu pia haya maneno usipoyaongea mitandaoni watu wanatengenezaga maneno yao ambayo hayo ndo yanaletaga matatizo hayo.
Scenarios ambazo pengine hazipo. Na yeah, let's go there kwanza.
Is everything cool? Yani kila kitu kiko poa?
No, it don't seem like everything ipo cool.
Kila kitu kipo sawa.
Kuna kitu ambacho labda sijajua kimekaaje, lakini you know, mtu ambaye mmemaliza vizuri na wewe umeenda kwenye project yako, pengine watu walitegemea kumuona pale, na hicho ndio kitu ambacho kimekufanya pia mpaka umetoka machozi.
Kumuona, yes.
Ulikuwa unategemea pia na yeye kumuona pale na ulimwalika kweli?
Mi naweza kusema tu kila kitu kipo sawa, na aliyekuwa bosi wangu na lebo yangu yote ya ujumla ya zamani, na mimi sasa hivi nimeanza maisha yangu mapya, kila kitu kipo sawa. Kwa sasa hivi ninahitaji tu support ya mashabiki zangu wa Tanzania wote kwa ujumla, media kama hivi, nashukuru sana mnanisupport, mmekuwa mkiniita kila siku.
Yeah.
Ya, nashukuru, lakini pia namshukuru yeye pia kwa kuona kipaji changu kipindi hicho, kunisupport, kuniinua, kunitambulisha kwa Tanzania, na mchango wake mkubwa sana kwenye maisha yangu.
Yeah, I like that.
Japokuwa mitihani ipo kwenye maisha, wote hatujakamilika, kila mtu ameumbwa na madhaifu yake, mazuri na mabaya. Kwa hakuna asokuwa na mazuri wala mabaya, kila mtu ana madhaifu yake.
Yeah.
Huenda mimi kuna namna kwa kipindi hicho nilikuwa na mabaya yangu, naye pia labda alikuwa na mabaya yake. Hivyo kwa mimi ninamshukuru, naangalia mazuri yake ndo naweka mbele.